Bila shaka haujambo mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi kinacholetwa kwenu na Ofisi ya Makamu wa Rais. Mimi ni Amini Anthony Mgeni na kukaribisha tuwe sote. Hauwezi kuthubutu kuongelea muungano wa Tanganyika na Zanzibar pasipo kutaja jina la Sheikh Abeid Amani Karume, shujaa aliyeacha alama kubwa na muhimu katika Tanzania na Afrika. Leo hii nakukaribisha katika simulizi ya Jabali la Muungano, Mwanaafrika kindakindaki Sheikh Abeid Amani Karume. Aprili 7 mwaka 1972, ikiwa ndio kwanza miaka 8 ya utawala wake ulioshuhudia mageuzi makubwa ya kimaendeleo Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Party hapo Kisiwandui mjini Zanzibar, na hapo ndipo mahasimu wa maendeleo walipoipokonya roho yake kikatili. Abeid Amani Karume, muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar na muungano wenyewe, alizaliwa kisiwani Unguja Agosti 4, 1905. Karume ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watano wa Bwana Amani Karume na Bibi Amina binti Kadri. Baba yake mzazi Abeid Amani Karume alifariki dunia mwaka 1909 wakati Abeid Amani Karume akiwa na umri wa miaka 4. Bwana Abeid Amani Karume alipata elimu ya Quran na alianza masomo ya msingi katika skuli ya Mwera mwaka aliofariki baba yake mwaka 1909. Darasa lao lilikuwa la kwanza kufunguliwa katika skuli hiyo. Katika mwaka 1913 wakati wakiwa na umri wa miaka 8, mama yake mzazi alimpeleka mjini Unguja kuendelea na masomo. Huko aliishi na mjomba wake aliyekuwa sergeant wa jeshi la King African Rifle Care. Akiwa mjini Zanzibar, Abeid Karume alipata marafiki kadhaa na kuvutiwa mno na harakati za bandari ya Zanzibar. Kwa wakati huo, bandari ya Zanzibar ndio ilikuwa kubwa Afrika Mashariki. Pia Zanzibar ilikuwa ndio kituo kikuu cha biashara katika eneo zima la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Meli za mataifa ya nje hasa Marekani, Uingereza, Ufaransa na Italia zilitingananga bandarini Zanzibar kupakia na kupakua bidhaa mbalimbali. Pia meli nyingi zilifika Zanzibar kuchukua maji safi ya kunywa yatokanayo katika chemchem ya Mwanyanya. Meli hizo zilitoa ajira ya muda ya kusafisha mashine ya kupangusa moshi. Mara nyingi mabaharia wa meli hiyo waliajiri watoto kwa kuwachukulia vikapu vya kununulia vyakula sokoni na kuwalipa ujira mdogo. Katikati ya mwaka 1919, Abeid Amani Karume alipeleka barua ya kuomba kazi melini, lakini alikataliwa kwa vile alikuwa na umri mdogo wa miaka 14. Hata hivyo hakuvunjika moyo na kurudi Mwera kwa mama yake, bali alimtembelea mara kwa mara. Katika mwaka 1922 akiwa na umri wa miaka 17, Abeid Amani Karume alipata kazi katika meli ya kampuni ya British Indian Steam Navigation Company ya Uingereza. Akiwa na kampuni hiyo, Karume alikaa nje miaka mitatu hadi mwaka 1925 aliporejea nyumbani kwa mapumziko. Tayari wakati huo Karume alikwisha tembelea nchi za Japani, Komoro, Madagascar, China, Singapore, New Zealand, Uingereza, Marekani, Kanada, Ufaransa, Ubelgiji, India, Ureno, Hispania, Arabuni, Italia na Ugiriki. Kutokana na kusafiri sehemu mbalimbali duniani, Abeid Amani Karume alijifunza mengi na kuhakikisha kuwa maisha yake yanakuwa na uelewa mkubwa na kuona jinsi gani mataifa ya Ulaya na mabepari walivyotumia kila ujanja kuzinyonya nchi za Afrika. Katika safari zake za ubaharia alikumbana na matatizo kadha. Tatizo kubwa zaidi alilokumbana nalo ni dhoruba kali iliyokumba meli yao wakati wakitokea Australia kwenda Lourenço Marques, Msumbiji. Baada ya mafanikio hayo, Abeid Amani Karume alipata sifa nyingi na mwaka 1939 alianzisha harakati za kuunda chama cha mabaharia Zanzibar na ili kupigania haki za wafanyakazi hao. Kwa wakati huo ilikuwa ni vigumu sana kuwashawishi watu wasiojua mipango ya vyama vya wafanyakazi. Sheikh Karume alifunga ndoa na Bi Fatma binti Gulam Hussein Ismail, Bi Fatma Karume, Katika mwaka 1944 mwishoni mwa mwezi Novemba, harusi hiyo ilifanyika huko Bumbwini Misufini. Harakati zake zilimpa ujasiri mkubwa moyoni na kwenye damu yake ilijaa mageuzi na mapinduzi. Unaweza kusema alikuwa mwanamapinduzi hasa. Tarehe 5 Februari 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party ASP, chama kilichoasisi mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kazi hii ilifanywa kwa umahiri mkubwa. Karume aliunda urafiki mkubwa na Mwalimu Nyerere, na hapo ASP na TANU waliundwa urafiki mkubwa uliokuwa na nguvu kubwa iliyolenga mageuzi na baadaye kuungana.
Kwa sababu TANU ilisaidia sana ASP. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Huku bara chama cha TANU, sisi wazee wetu wote walikuwa TANU na vile vile ASP, na walikuwa na hamu ya kutaka kuona kuwa Karume ASP inashinda na wanaunda serikali.
Chama cha TANU na chama cha ASP kilikuwa kina mahusiano ya kidugu. Viongozi hao walikuwa wakitembeleana, walikuwa wakifanya vikao pamoja, na hata wakati fulani huyu Bibi Titi aliwahi kutaka kupata matatizo kule Zanzibar. Mara baada ya uhuru wa Tanganyika, TANU ilikuwa ikitoa msaada mkubwa kwa ASP. Katika kampeni za uchaguzi kule Zanzibar, Bibi Titi alikuwa akienda kusaidia wakina mama wa ASP. Kwa hivyo serikali ya kikoloni ya kisultani ikawa inamtafuta kumkamata Bibi Titi, ikabidi atoroke kurudi zake Dar es Salaam. Lakini kulikuwa kuna mchango mkubwa wa mahusiano ya kidugu ya baina ya vyama hivyo vya viwili. Kwa mfano, wakati naunganishwa Shirazi Association na African Association, Mwalimu Nyerere alikuwa mmoja katika watu ambao walishuhudia kuungana kwa vyama vya kijamii vya kikabila vya Shirazi Association na African Association. Ilikuwa ni pale Unguja mwaka 57 ilipozaliwa Afro Shirazi Party. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja katika mashuhuda. Kwa hivyo udugu huu umeendelea kudumu kwa miaka mingi na ndio nguzo na msingi wa kuanzishwa kwa muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.
Huo ndio mwanzo hasa wa mshikamano unaweza kuona wa kisiasa katika hizi sehemu zetu mbili. Walianza Watanganyika hapa mwaka 1927 wakaunda African Association ya Tanganyika. Wanakutana kama kupeana pole, wanachangishana hela, wanaanzisha timu za mpira, wanashindana, lakini huku wanaongea pia kuhusu haki za mtu mweusi, hatima yao ni nini. Wakapeleka ujumbe nchi nzima ikajua kwamba kuna African Association, na wakaanza na mikoani wakaanzisha vyama kama hivyo, lakini wakanong'onezana wenzao Zanzibar, sisi huku tumetumia njia hii. Zanzibar ni kama walitumia kabisa yale makaratasi yaliyoanzisha African Association hapa, nao wakaanzisha African Association ya Zanzibar mwaka 1933, miaka 6 tu baadaye. Lakini ukisoma vitabu vya kihistoria, akina kwa mfano Mrina na Matoke, hao ni waandishi wa historia wakubwa, wanasema kuanzia mwaka 1938, 39, 40, 41, 42 hivi vyama hivi associations zilikuwa zina ushirikiano wa karibu sana kwa siri. Walifikia mahali mwaka 38 na kuendelea kufanya mikutano ya mwaka kwa pamoja na kwa mzunguko. Wanaenda Dodoma, ndio kwa makao yao, Dar es Salaam ndio kituo chao kingine, Zanzibar. Vituo wanafanya hivyo mpaka mwaka 42 ambapo kulikuwa na katazo la kusafiri safiri kutokana na vita kuu ya pili. Lakini ule mshikamano ulikuwa mkubwa sana. Na hivi vya association hivi vyama hivi ndivyo ambavyo vimekuja kuunda TANU, ndio hivyo hivyo ambavyo vimekuja kuunda Afro Shirazi Party. Kipindi hicho kwa upande wa Zanzibar, wakoloni walitamani sana Na walifanikiwa kuwagawagawa Waafrika wasipate nguvu sana. Wanaangalia wanaambia, nyie sio Waafrika kabisa, nyie mna damu kidogo ya Washirazi kule. Kwa hiyo wakawatenga Washirazi, lakini Washirazi wakina Mzee Thabit Kombo walikuwa na akili sana, wanaangalia mbali. Huyo na bunduki huwezi kushindana naye, unamuitikia, lakini huku nao wanatumia akili yao. Mwaka 38 wakaanzisha Shirazi Association. Mchana wanaangalia mambo yao tu kama Washirazi, lakini usiku wanakutana na African Association, ndugu zetu hapa bana mambo yetu sio mazuri. Na ndio Shirazi Association na African Association ya Zanzibar wakaunda Afro Shirazi Party mwaka 1957, na kuonyesha kwamba kulikuwa na muunganiko mkubwa wa hivi vyama na wananchi. Katika mkutano huo alikuwepo Mwalimu, alihudhuria Mwalimu, lakini kwa kisingizio kwamba yuko safarini si kuelekea Tanga, lakini alikuja kwa ajili ya kile kikao. Na inaonyesha jinsi tu bara na Zanzibar walikuwa wako karibu sana. Kila uchaguzi TANU sasa ambayo imetokana na African Association ilishiriki, lakini kwa kusaidia ASP kila uchaguzi. Na uchaguzi wa mwisho ndio kweli TANU ilifanya kazi kubwa sana. Uongozi wa TANU ukapeleka Zanzibar wawakilishi wake wa kufanya kampeni, Mama Bibi Titi Mohamed na Lucy Lameck wakazama kule. Nilikuja kulifahamu hili baada ya kusoma Hansard kwenye baraza la kutunga sheria la Zanzibar, wakilalamika wajumbe wa chama cha Hizbu kile cha Kiarabu kwamba sasa hao watu wa bara wanatuingilia kweli kutoka Tanganyika, wanakuja leta watu wanafanya kampeni hapa kuingilia uchaguzi wetu. Kajua nafikiri sindano imewafikia kule, maana kina Bibi Titi walikuwa sio mchezo, walikuwa ni wanasiasa ambao walikuwa wanajua wanachokifanya.
Viongozi 18 wa African Association na Shirazi Association walikutana na kuunda Afro Shirazi Party. 10 ni kutoka African Association na 8 kutoka Afro Shirazi Association. Viongozi wa African Association walikuwa ni Abedi Amani Karume, Ibrahimu Sadala, Abdalla Kasim Hanga, Bakari Jabu, Mtoro Rehani Kingo, Rajabu Swedi, Ali Juma Sefu, Mtumwa Borafya, Saleh Juma na Saleh Mapete. Viongozi wa Shirazi Association ni Thabit Kombo Jecha, Muhidini Ali Omar, Amir Tajo, Al Hamisi, Haji Hatibu, Mdungi Usi, Al Amir na Othman Sharifu. Katika mkutano huo pia alikuwepo mgeni mwalikwa Rais wa TANU Mwalimu Julius Nyerere na katibu mkuu wa chama cha TANU Zuberi Mtemvu. Chama cha Afro Shirazi Party kilimteua Abed Amani Karume kuwa rais, Mtoro Rehani Kingo kuwa makamo na Thabit Kombo Jecha kuwa katibu mkuu. Wajumbe wa halmashauri kuu walikuwa ni Ibrahim Saadala, Al Hamis, Amir Tajo, Mtumwa Borafya na Muhidini Al Omar. Baadaye wajumbe wa Shirazi Association kutoka Pemba ambao ni Mohamed Shamte, Al Sharif Musa, Isa Sharif, Suleiman Amir na Hassan Al waliitwa na kufahamishwa juu ya kuunganishwa kwa vyama hivyo. Wakati wa matayarisho ya mapinduzi ya mwaka 1964, Abedi Karume alikuwa mwenyekiti wa kamati ya watu 14 waliotayarisha mapinduzi hayo kwa siri. Akiwa na umri wa miaka 59, Karume aliongoza mapinduzi ya mwaka 1964 na alitangazwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na vile vile kubaki na wadhifa wake wa rais wa Afro Shirazi Party. Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar iliungana hapo tarehe 26 Aprili 64 na kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Abed Amani Karume alichaguliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ilikuwa tarehe 27.
Kuwa ni wale walioshughulikiwa kwenye mapinduzi ya 64. Walikuwa na watu wenye nguvu kweli, na ndio walikuwa na shule, ndio waliosoma, ndio walioandika vitabu. Ndio maana vitabu vingi sana kuhusu mapinduzi, kuhusu muungano, vingi ni upotoshaji mtupu. Wao ndio wanasoma shule. Nitoke kidogo hapo nikuchekeshe kidogo kuhusu wakoloni wanavyotawala. Mkoloni yoyote lengo lake kubwa ni kutaka kukupumbaza wewe uendelee kunyonywa, kuendelea kutawaliwa. Kwa hiyo kikubwa anachokunyima cha kwanza ni elimu, na hilo limejitokeza sana Zanzibar. Sultani amekaa Zanzibar kwa zaidi ya miaka 200. Katika miaka 200 alijenga shule moja tu ya maandalizi yenye wanafunzi 60. Utasema Mungu ankuwa vipi? Ah, ndio hivyo. Anayekwenda pale ni watoto wakubwa wao wenyewe. Nyie Waswahili, wewe Mswahili, akina Mwakyembe, nyie si kukwea minazi, kukwea sijui ni kupalilia makarafuu na nini. Unahitaji elimu gani? Hebu acha utani wako hapa. Sana sana unaweza kuingia darasa la kwanza la pili kwa ajili ya umessenger nini wanakunyima elimu. Shule moja yenye wanafunzi 60 kila mwaka, miaka 200. Tumefanya utafiti na Dr. Juma Salum Mohamed wa Zanzibar kwa miaka 57 tu ya muungano, 57 tunaendelea kufanya, tunafika sasa 60. Miaka 57 tu ya muungano, serikali ya mapinduzi chini ya muungano yenyewe imekuwa na shule za maandalizi kutoka moja hiyo ikawa miaka miwili, miaka 200 mpaka shule 774 zenye wanafunzi 91,700 800.
Kumbuka kwamba kulikuwa kuna matishio mengi dhidi ya mapinduzi ya Zanzibar na hata kifo cha Mzee Karume. Mzee Karume amepigwa risasi mwaka 1972, na tunaamini hawa watu walikuwa ni wapinga mapinduzi, ni wapinga wa umoja na ni wapinga maendeleo ya Waafrika. Kwa hivyo kulikuwa kuna tishio la Zanzibar la usalama wake, lakini pia kuwepo kwa muungano kumeihakikishia Zanzibar ulinzi wa amani na usalama ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumeendelea hivyo mpaka hivi leo kwamba Watanzania wanaendelea kudumisha umoja, mshikamano na amani.
Mwaka 1966 alitoa hotuba iliyojenga msimamo zaidi na kuinua ari ya Watanzania kupenda na kuwa tayari kuulinda muungano kwa gharama yoyote, huku akiwa kama nabii aliyetabiri Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo baadaye.
Maneno yenyewe ni haya. Kwanza, wananchi, tazameni tulivyo. Mkisha mtazame hapa chini, pana jeshi la wananchi, pana polisi ya wananchi, pana penia wananchi, pana kila maendeleo ya wananchi. Na hii ndio adhima ya muungano. Waafrika waendeshe Afrika kwa nafsi zao bila ya kuongozwa na watu wengine. Muungano wa Tanzania unaonesha mithali katika Afrika. Mithali yenyewe kuthibitisha nini viongozi wa Kiafrika kabla hawajapata independence walikuwa wakisema. Neno lililokuwa likisemwa ni hili hapa Tanzania, ya kwamba kila mmoja akijitapa, mara tu nikipata serikali yangu katika nchi yangu lazima nilete uhusiano na muungano wa Afrika, tuzidi kuendelea kwa maendeleo yaliyo bora. Lakini si bahati mbaya, Watanzania mjue, si bahati mbaya, bahati nzuri, muungano ndio huu hapo. Watanzania tena mnataka nini? Na wote walioyasema watathibitisha, lakini msiwe na haraka. Mnataka wathibitishe wote leo? Kwani uhuru ulipatikana siku moja Afrika nzima? Ulipatikana hatua baada ya hatua. Muungano wa Tanzania ndio hatua ya mwanzo. Na msife moyo wananchi wa Tanzania, wenzenu wako jirani wanakuja unga. Tukirejea katika Tanzania, tunajua kwamba manunguniko yako kwa Watanzania mengi, lakini zaidi mawili: uchumi na heshima ya Watanzania. Leo ni wajibu wangu nikuambieni kwamba Tanzania ni serikali ya hatua na Watanzania ni watu wa hatua. Hayo yaliyomo mioyoni mwa Watanzania yamo mote, tangu president mwenyewe yako moyoni mwake, lakini anajua kama Tanzania hatua baada ya hatua. Masikitiko mawili, uchumi na heshima ya Watanzania. Tunakuhakikishieni Watanzania, yako nyuma yanakuja, yako nyuma yanakuja, lakini tunarejea pale pale, hatua baada ya hatua. Hayawezi kutendeka mambo yote siku moja, wakati mmoja, usiku mmoja. Lazima hatua baada ya hatua. Tutazame wapi tumetoka Watanzania na tuko wapi sasa. Nadhani tunakokwendea katika barabara letu tumefika nusu nzima na robo, pamesalia robo na tutapafika. Na wenzetu hawa nitawataja sasa, twende mashaka mashaka kidogo, nao wako wanakuja. East African Federation inakuja. Hakuna mtu, hakuna yoyote anaweza kuzuia East African Federation, lazima itakuja. Lakini Watanzania, desturi yenu mnajua hatua, msiwe na haraka, mambo yanakuja. East African Federation itakuja na Waafrika wataona kwa macho yao, kwa sababu barabara liko tayari. Mimi sina zaidi bila kukuambieni hayo, na mstahamili wa Tanzania, mambo yote yatasafika hatua baada ya hatua. Asanteni.
Katika mgawanyo wa majukumu na muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa kwanza wa Rais Abeid Amani Karume alipewa wajibu muhimu wa kuhakikisha Zanzibar inajengeka, hasa ili kukatisha tamaa mahasimu wa mapinduzi walikuwa wanangoja mambo kuharibika kwa kila namna, lakini Karume alifanya kazi ya kupigiwa mfano mpaka leo.
Yaani hii unaweza kusema ni kuwatania watu. Hapana, yako mapinduzi makubwa, ndio yanaitwa mapinduzi. Unapata shock. Mtu ambaye wa mitaani hana mahali pa kukaa anapelekwa kwenye flati. Hayo ndio mambo ambayo Sheikh Karume alifanya, na akaanzisha malipo ya posho ya kujikimu ya wazee shilingi 50,000 kila mwezi. Ndugu yangu, sasa hiyo tulikuwa tunafanya utani na mtu mmoja kwamba kwa kweli hilo hata mwalimu aliposikia sasa, Mungu wangu, tusiseme sana maana ikigeuka kuja Tanganyika wazee wako mamilioni hapo itakuwa shida. Lakini mzee Karume ilikuwa lazima afanye hivyo. 50,000 shillings kila mtu, kila mzee. Akapiga marufuku biashara ya kutweza ya mikokoteni ya abiria inaitwa rickshaws. Walikuwa wanasukuma sana Waafrika wakiwabeba Wahindi, Waarabu na Wazungu, na kupiga tu marufuku kwamba hapana, iletwa pale choma kiberiti, lakini walilipwa hela.
Huyu ndiye Abeid Amani Karume, jabali la mapinduzi ya Zanzibar na mageuzi ya uchumi wa Zanzibar, Pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Ofisi ya Makamu wa Rais, mimi ni Amini Anthony Mgeni. Tafadhali endelea kufuatilia kipindi hiki ili kujenga uelewa mpana juu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini kipindi hiki cha Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinacholetwa kwenu na Ofisi ya Makamu wa Rais.
Mwaka Karume au tango moja walifanya muungano umepanda.